Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza mradi wenyewe, na ambako tunashukuru baada ya taarifa tuliyopokea, mradi umeshafika asilimia 90.19, lakini kwa upande wa bajeti pia fedha zilizotengwa kwa mradi huu ni trilioni 6.5, lakini tumepata taarifa kwamba mpaka sasa mkandarasi ameshalipa trilioni 5.532 ambayo sasa na asilimia 84. Kwa hiyo kama kamati tunachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi hii kubwa ambayo kwa kweli itakuwa na manufaa makubwa sana katika taifa letu. Na sisi kama kamati tumejionea jinsi ambavyo fedha ambayo tumezitenga iliyofanya kazi kubwa sana ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa sana wa historia katika taifa hili.
Leo tulipata bahati ya kutembelewa na kamati ya bunge ya budget, na kama ambavyo tunafahamu kwamba bunge lina wajibu wa kupitisha bajeti za miradi na bajeti yote ya serikali. Sasa kwa mradi huu ambao bajeti yake imepitishwa na bunge, inapokuja kamati ya bajeti kuangalia ni kitu gani kinachofanyika kwa bajeti ambayo bunge limepitisha, kwanza ni wajibu wao, lakini kwetu ni faraja kubwa sana. Na kama mlivyosikia, wabunge wameridhika sana na kazi iliyofanyika. Tunachotaka kuhakikisha na kuhakikishia Watanzania ni kwamba tutaendelea kusimamia mradi huu kwa uadilifu, kwa umakini na uweledi ili uweze kukamilika ndani ya muda ambao tumejipangia.
Kwa kweli kupitia ziara hii ya leo, mimi kama Subira na wajumbe wenzangu tumejifunza kwamba na ule msemo maarufu wanavyosema hakuna kilichosimama. Baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ilikuta kama asilimia 36, lakini leo tunapoambiwa ni asilimia 90, ni kazi kubwa sana imefanyika. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwamba kodi za Watanzania ambazo zimekuwa zikikusanywa zimefanya kazi iliyostahili.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.